Pride.
Mwanaume mmoja kutoka kaunti ya Bomet nchini Kenya aitwaye Hillary Kibet Rono anadaiwa kuwaua watoto wake wawili wa kiume kwa kutumia panga baada ya kuachwa na mkewe. Mwanaume huyo mwenye umri wa miaka 28 ametekeleza tukio hilo kwa watoto hao ambapo inadaiwa kwamba mmoja ana umri wa miaka 2 na mwingine miaka 3. Kamanda ya polisi wa kaunti ndogo ya Bomet ya Kati, Musa Omar, amesema kuwa tukio hilo limetokea Machi 31, 2023 majira ya saa 4 asubuhi na kueleza kwamba mtuhumiwa anadaiwa kufanya mauaji hayo kwa lengo la kulipiza kisasi baada ya kuachwa na mkewe. Baada ya kutekeleza tukio hilo, Rono akaenda kwa wazazi wake na kuambia kuwa amewaua watoto wake kisha na yeye kunywa sumu ili kujiua, lakini hakufanikiwa kufariki dunia. Kabla ya polisi kufika eneo la tukio, majirani walimkamata mtuhumiwa na kumshikilia. Hivyo polisi walipofika nyumbani kwa Rono, wakaiondoa miili ya watoto na kupata kichupa chenye sumu inayoaminika kunywewa na mshukiwa mauaji hayo. Polisi walimpeleka mtuhumiwa katika kituo cha afya kilichopo karibu kwa ajili ya matibabu ya dharura na baadaye wakamhamishia katika hospitali ya rufaa ya Longisa ambako anaendelea kupatiwa matibabu kwa sasa. Katika uchunguzi wa awali uliofanywa na polisi wa Kenya unaeleza kwamba mke wa mshukiwa aliondoka nyumbani kwake wiki 2 zilizopita kwa kuhofia kuuliwa na mumewe. Uchunguzi huo umebainisha kwamba sababu kuu ya kufanya hivyo ni kutokana na mizozo ya nyumbani isiyoisha na kuacha watoto wake wawili chini ya uangalizi wa baba yao ambaye kwa sasa amewaangamiza. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.